Kuna watu wengi wamekuwa wakiuliza na wengine wakiwa na utata kuhusu vita inayoendelea kati ya Israeli na kundi la Hamasi ama wa Palestina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanaambiwa ni siku za mwisho. Kuna maneno mengi mengi sana, lakini Biblia inaweza ikatupa majibu. Jibu la kwanza, kwa nini kuna vita, linatoka Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 5. Anasema, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, utayang'oa mataifa mengi watoke mbele yako: Muhiti, Mgirigashi, Muamori, Mkanani, Mperizi, Muhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nao utawapiga, wakati huo ndio uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atawaangamiza upesi. Mstari wa 5. Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Haya ndiyo maagizo ambayo Mungu aliwapa wana wa Israeli kabla hawajaingia katika nchi ya ahadi. Sasa walitekelezaje? Kitabu cha Yoshua sura ya 9. Na wengi mnafahamu kwamba Yoshua ndiye aliyepewa jukumu la kuwarithisha wana wa Israeli nchi ya ahadi. Yoshua sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 27. Biblia inasema, ikawa hapo wafalme wote waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordani, hapo penye nchi ya vilima, katika Shefela na katika upande wa pwani yote ya bahari kubwa kuikabili Lebanoni, yaani huyo Muhiti, Mwamori, Mkanani, Mperizi, Muhivi, Myebusi, waliposikia habari za mambo hayo, ndipo walipojikutanisha pamoja wenyewe kwa wenyewe ili kupigana na Yoshua na hao Israeli kwa nia moja. Lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari za hayo yote Yoshua aliyokuwa amewatenda wakuu wa Yeriko na Wahai, wao wakawatenda kwa hila, wakawatenda kwa udanganyifu, wakaenda kujifanya kama ndio wajumbe, wakaenda na magunia makuu makuu juu ya punda zao, viriba na mvinyo vilivyokuwa vikukuu, vilivyoraruka na kutiwa viraka, na viatu vilivyotoboka na kushonwashonwa katika miguu yao, na wavahao makuu makuu waliokuwa wamevaa. Tena mkate wote wa chakula chao ulikuwa umekauka na kuingia koga. Nao wakamwendea Yoshua hata malangoni huko Gilgali, nao wakamwambia yeye na watu wa Israeli, sisi tumetoka nchi ya mbali sana, basi kwa hiyo fanyeni agano pamoja nasi. Fanyeni agano pamoja nasi. Kwa hawa wanatafuta agano. Basi watu wa Israeli wakawaambia hao Wahivi, labda mnakaa katikati yetu, nasi tutawezaje kufanya agano nanyi? Nao wakamwambia Yoshua, sisi tu watumishi wako. Yoshua akawauliza, nyinyi ni nani? Nanyi mwatoka wapi? Nao wakamwambia, sisi ni watumishi wako, twatoka nchi iliyo mbali sana, kwa sababu ya jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake na habari ya hayo yote aliyoyafanya huko Misri, na habari ya hayo yote aliyowatenda wale wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya pili ya Yordani, maana huyo Sihoni mfalme wa Heshboni na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa huko Ashtarothi. Kisha wazee wetu na wenyeji wote wa nchi yetu walinena nasi kutuambia, chukueni vyakula mikononi mwenu kwa ajili ya safari, mwende mkawaraki watu wao, na kuambia, sisi tu watumishi wenu. Basi sasa fanyeni agano nasi. Huu mkate wetu tulioutwaa ukali wa moto katika nyumba zetu siku hiyo tuliotoka kuja kwenu uwe chakula chetu, lakini sasa tazama umekauka na kuingia koga.
Na viriba vyetu hivi tulivyovitia divai vilikuwa vipya, sasa tazama vimeraruka, na haya mavazi yetu na viatu vyetu vimekuwa vikukuu kwa vile tulivyokuja safari ya mbali sana. Basi au watu wakatoa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Naye Yoshua akafanya amani pamoja nao na kufanya agano nao, ili kwamba waachwe hai na wakuu wa mkutano wakawaapia. Kisha ikawa mwisho wa siku tatu baada ya kufanya hilo agano nao, walisikia habari ya kuwa watu hao ni jirani zao na ya kwamba wanaketi katikati yao. Mstari wa 17. Kisha wana wa Israeli walisafiri wakaifikia miji ya watu wao siku ya tatu. Basi miji ya watu wao ilikuwa ni hii: Gibeoni, Kefira na Berothi na Kiriath-Yearimu. Wana wa Israeli hawakuwapiga kwa sababu wakuu wa mkutano walikuwa wamekwisha kuwaapia kwa Bwana Mungu wa Israeli. Na wote wakawanungunikia hao wakuu. Lakini wakuu wote waliwaambia mkutano, sisi tumewaapia kwa Bwana Mungu wa Israeli, basi hatuwezi kuwagusa watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 24. Nao wakamjibu Yoshua na kusema, kwa sababu sisi watumishi wako kwa kuambia hakika jinsi ilivyo Bwana Mungu wako alivyoamuru mtumishi wake Musa kuwapa nyinyi nchi hii yote na kuangamiza wenyeji wote wa nchi hii mkatoke mbele yetu. Kwa sababu hii tuliogopa mno kwa ajili ya uhai wetu na kwa sababu yetu, nasi tumefanya neno hili. Basi tazama, sisi tu mikononi mwako, kama uonavyo kuwa ni vyema na haki kwako wewe kutenda, na tutende hivyo. Naye akawafanyia hivyo na kuwaokoa na mkono wa wana wa Israeli ili wasiuawe. Siku hiyo Yoshua akawafanya kuwa ni wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya mkutano na kwa ajili ya madhabahu ya Bwana hata siku ya leo katika mahali hapo atakapopachagua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mahali hapa tunaona wana wa Israeli walipofika nchi ya ahadi, watu hawa ambao ni wenyeji kwanza walijikusanya kupigana nao, lakini miongoni mwao wana wa Gibeoni wao wakaamua kufanya kwa hila, kufanya kwa udanganyifu, wakajifanya wao ni watu kutoka mbali, kumbe wanatoka pale pale Kanani. Bwana asifiwe. Kuna hawa kwa kuto kupambanua wakafanya agano nao, wakawafanya kuwa wapasua kuni. Kwa lugha nyingine wakawaapia kwa Mungu wa Israeli kwamba hawatawaua, watakaa katikati yao. Ukirudi Kumbukumbu la Torati sura ya 6, Mungu aliagiza wasifanye agano nao. Yoshua sura ya 9 wamefanya agano. Sikia hukumu ya Mungu. Waamuzi sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 5. Kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta nyinyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta nchi hii niliyowapia baba yenu. Nami nalisema mimi sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi. Nanyi msifanye agano lolote na hao wenyeji wa nchi. Zibomosheni nchi madhabahu zao. Lakini hamkusikia sauti yangu. Je, mmefanya haya kwa sababu gani? Kwa ajili ya hayo mimi nalisema zaidi, mimi sitawafukuza watoke mbele zenu, lakini watakuwa kama miiba, watakuwa kama miiba mbavuni mwenu, na miguu yao itakuwa tanzi kwenu. Ikawa hapo huyo malaika wa Bwana aliponena maneno hayo, akawaambia wana wa Israeli wote, ndipo watu wote wakainua sauti zao na kulia, nao wakaliitia jina la Bwana mahali pale Bokimu, nao wakamchinjia Bwana sadaka huko. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia Mungu anachokisema? Kwa kutokana na makosa ambayo waliyafanya akina Yoshua, wakawa wamewaapia wenyeji wa nchi hii, yale masalia yao ndiyo tunayoyaona sasa. Wamezaana, wameongezeka na wakajiita wao ni wa Palestina kwa sababu ya eneo lile la Palestina. Bwana asifiwe. Kwa hawa wanatoka ni wana wa Gibeoni ambao wana wa Israeli walifanya makosa. Bwana aliwaambia wasifanye agano nao, nao wakafanya agano nao. Bwana aliwaambia wavunje madhabahu zao, wao hawakuzivunja.
Watu hawa wakaa katikati yao, wamezaliana, wameongezeka, sasa wamefanyika miiba. Kazi ya mwiba kila mmoja anaijua, ni kuchoma ukiukanyaga mwiba. Kwa akawaambia watu wao watawachoma mbavuni. Ndio maana umeona sasa wanarusha makombora. Hiyo ni miiba. Wanaipiga Israeli, wanaipiga Israeli kila wakati, wako tayari kufanya lolote kwa sababu Mungu alishatoa hukumu. Kwa sababu ya makosa walioyafanya wanajua hawa. Malaika wa Bwana akatumwa Bokimu, akaenda akawaeleza watu hawa walichoambulia ni kulia, wakalia tu, hawana lingine. Wamewaweka katikati yao, wamewatunza katikati yao, wamewafanya wapasua kuni katikati yao. Matokeo yake ni nini? Kilichotokea unakiona kinajieleza. Bwana asifiwe. Sasa ninachotaka nikufundishe ni nini? Unaweza ukaona mambo mengi, watu wanaweza kuongea mambo mengi sana, lakini haya mambo yako kibiblia zaidi. Wala sio vita ya siku za mwisho, hii sio vita ya Gogu na Magogu, wala sio vita ya Armagedoni. Kwa unaweza ukapotoshwa ukaambiwa ni vita ya Armagedoni, unaweza ukapotoshwa ukaambiwa ni vita ya Gogu na Magogu. Hakuna cha Gogu na Magogu pale. Hawa ni miiba, hawa ni tanzi kwa Waisraeli. Kwa watake wasitake, mpaka Yesu anarudi watakuwa wananyukana hivi hivi. Unapiga wanapiga, unapiga wanapiga, unapiga wanapiga, kwa sababu wapo kiagano. Watu hao waliwaapia wakasema, kaeni katikati yetu, mwe mnatupasulia kuni. Kwa nataka uelewe vita iliyopo kati ya Israeli na Wapalestina haiwezi kuisha kienyeji. Hata wangeitana vikao vya Umoja wa Mataifa wakafanya wanavyoweza, impossible, kwa sababu ni vita ya kibiblia. Walifanya agano, Mungu alisema waondoeni, wakawasainia mkataba. Hilo neno Mungu akatoa hukumu, Waamuzi sura ya 2, maagizo Kumbukumbu la Torati 6, Yoshua 9, wakafanya agano, wakaenda kinyume na mpango wa Mungu. Mungu amesema hawa ni miiba na tanzi kwenu. Kazi ya tanzi ni kukukaba, ukuniga. Usipowahi ukakata kitanzi unaondoka mwenyewe. Bwana asifiwe. Sasa Wakristo kwa sababu wengi hamsomi Biblia, unaweza ukavaragizwa tu. Sasa kuna wengine wanakaa wanatemeka, hii ni siku za mwisho. Siku za mwisho mwanangu zipo tangu Yesu. Na wala hii sio dalili mojawapo ya kusema kwamba Yesu anarudi. Hapana. Dalili alizosema Yesu zipo ni tofauti na hizi. Hii ni adhabu. Walifanya makosa wakina Yoshua walipoingia katika nchi ya ahadi, hawakulifuata agizo la Mungu.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.